هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها.
Tupo katika studio ya Faidika na Mawaidha. Sheikh Hamisi, wajibu wa nyumba ni wa nani katika ndoa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika katika mambo ambayo yenye kuleta matatizo makubwa katika ndoa ni haya masala ya wajibu wa nyumba. Wajibu wa nyumba ni wajibu wa mwanamke. Wajibu wa nyumba ni wajibu wa mwanamke, isipokuwa mwanamume analazimishwa kama wajibu ni mkubwa kupitiliza ule uwezo wa mwanamke, na ana uwezo ule mwanamume wa kuweka mfanyakazi wa ndani, hapo ndio anaambiwa aweke mfanyakazi wa ndani. Lakini wajibu wa mwanzo kabisa, utunzaji wa familia, malezi ya watoto na upangaji wa nyumba, kutandika kitanda, chakula na mfano wa hayo, yote ni katika wajibu wa mwanamke. Kukasiri katika wajibu wake ni kupelekea matatizo katika ndoa. Na leo tunaona wengi katika family, sawa, mengi katika matatizo yanakuja kutokana na wanawake kukasiri katika wajibu wao huu. Anatoka asubuhi, hajui watoto wake wako vipi, hajui mambo yake yanakwenda vipi, anarudi jioni, hajui mume wake anakula vipi, hajui mume wake mke mume wake anavaa vipi, hajui mume wake anaishi vipi. Matokeo yake ndio nyumba inavurugika. Mwanamume mwisho wake anaona dhiki, anaona kama sina isipokuwa adatu istimta, yani ni chombo cha kustarehe tu. Matokeo yake ni kwamba kumbe chombo cha kustarehe anaweza akaenda pahala kwingine akafanya anayoyafanya, akatafuta mtu mwingine ambaye anamhudumikia na kumshughulikia. Kwa hivyo mwanamke ajue kwamba wajibu wa nyumba ni wajibu wake kwa dhamana ya furaha ya familia yake. Barakallahu.
Barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.